Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wangu watatu, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Ngeleja na Mheshimiwa Januari Makamba kwa jambo muhimu sana walilolifanya la kuomba radhi kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu, kwa yaliyotokea. Waheshimiwa wabunge, kwa binadamu wa kawaida kuomba radhi si rahisi, si jambo rahisi hata kidogo. Mtu anaweza kudhani kwamba ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi, na wengi wameshindwa kufanya hivyo hata pale ilipokuwa wazi kabisa wamefanya mambo ambayo wanapaswa kuomba radhi. Kwa hiyo viongozi wenzetu hawa wabunge watatu wamefanya jambo zuri, jambo jema sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kama kiongozi wa bunge kuwapongeza kwa niaba yenu na kuwashauri waheshimiwa wabunge wengine tuwe tunafanya hivyo kwa watu wengine wote, hata kwa watu walio wadogo kabisa katika jamii yetu. Tunapokuwa tumetenda jambo ambalo tunaona kabisa tumekosea kiubinadamu, basi tuombe radhi. Nachukua nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwasamehe wabunge wetu hawa kwa kuanza upya. Kwa hiyo niseme tu kwamba mfano huu ni mfano mzuri, ni mfano wa kuigwa, sio kama magazeti mengine yanavyojaribu kuwachora baadhi ya wabunge wetu picha za ajabu ajabu. Unajua wako watu wanapenda tu kuona watu wakigongana na nini ili wao wauze magazeti na mitandao, vitu vya namna hiyo. Mmefanya jambo la ungwana, wala msiwe wanyonge katika jambo hilo. Nawapongezeni sana, nawatia moyo na wengine tu.